Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Katika hali inavyoendelea sasa hivi inaonekana kabisa ni kwamba Diamond na Tanashadonna Oketch ni kama kuna mtu katikati, yani kila mtu yupo katika zoni yake na kuna kitu ambacho kiko katikati ambacho kinawatenganisha. Sasa baada tu ya kununua gari yake na Rolls Royce, na tukaona Zari aliweza kucomment na kusema hongera kwa sababu umenunua gari ambayo tulikuwa tumekubalia na rangi. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond na Zari ni kama wanashirikiana kwa vitu vingi sana, na tunaona ni kama katika vitu hivyo Tanasha tunaona kama amepewa kisogo hivi. Sasa katika hicho kisogo alichopewa Tanasha, maana yake ni kwamba haruhusiwi kuweza kuengage au kujihusisha na vitu vyote ambavyo wanahusiana navyo Diamond. Na tunaona ni jinsi ambavyo Zari aliweza kuparticipate, na hata kwenye ile gari ya kwanza Escalade tuliweza kuona watoto wake ndio walikuwa wa kwanza kupiga picha. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha ametengwa na Diamond baada ya Zari kuingia katika nyumba yake. Na tunaona hapo awali tulikuwa tunaona Zari akiwa na Dark Stallion, lakini pia tunaona kama bado yupo na Simba, kwa sababu wengi walitarajia kuona kwamba Diamond baada ya kuona Zari yupo na Dark Stallion, pengine ingekuwa ni njia rahisi kwa Tanashadonna Oketch kuweza kujipambanua na kuweza kuishi pamoja kama zamani walivyokuwa wanaishi na Diamond Platnumz. Lakini sasa tunaona ni kwamba licha kutengwa hivyo ni kwamba naye pia na familia kama hivyo kwa Zari, lakini pia tunaona hapewi kipaumbele sana kama Zari, kwa sababu tunaona Tanashadonna Oketch mwanae Naseeb Junior tunaona anakuja kwa mara moja moja sana, lakini tunaona Zari watoto wake wanaonekana kuna nguvu sana na bibi yao wanaongea kwenye video call, hata kama atalia kwenye simu basi atabembelezwa na bibi yake. Lakini tunaona upande wa Tanashadonna Oketch tunaona hakuna hope yoyote ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo anamjali mjukuu wake au anamjali hata mama mwenyewe, anazungumzia Tanashadonna Oketch. Lakini pia hii inaashiria kabisa kwamba kuna wingu zito, wingu jeusi ambalo limetanda katikati ya Tanasha pamoja na Diamond, ambalo pia ameonekana Diamond kuwa kipofu kwa Zari, na ndio maana ameamua kumtenga Tanasha ili aweze kuspend life, lakini pia kuweza kufanya maendeleo akiwa na Zari. Sasa haijajulikana ni kitu gani ambacho kimemfanya Diamond aweze kumpa kisogo Tanasha. Mambo ni mengi sana, drama zimekuwa ni nyingi na wengi wamekuwa na sababu tofauti, wakisema kwamba inawezekana kuna sababu ambayo imemfanya Diamond kuweza kumweka Tanasha pembeni, lakini hatuyajui mengi yako ndani ya familia. Lakini weche msingi, dondosha maoni yako niambie, je, ni kweli unahisi kwamba Diamond atakuwa amemtenga Tanasha kisa Zari? Je, nini tatizo ambalo limemfanya mpaka Diamond aweze kumsahau Tanashadonna Oketch? Pia tukutane katika next update, hakikisha na subscribe, share, like.